Mtaki wewe?
Wewe.
Mimi simtaki Juma jamani, nitakubali.
Ah ah, sio kweli.
Mtoto mbaya huyu jamani.
Sio kweli Juma.
Haya, umekutana wapi na Marioo?
Mimi nilipokutana naye.
Kwani unipi nyama zangu? Nataka sababu muoane.
Sasa mimi ndio nilipokutana naye, wewe huwezi kujua.
Ah, muongo. Muongo.
Juma.
Eh? Mimi ndo Marioo saa 10 anakuja nyumbani kwangu.
Hapana wewe bwana.
Juma mimi jamani, Juma namtaka huyu mtoto mimi, naacha usingizi wangu.
Guys, kama ambavyo mnaona, tunaona Paula amejitahidi sana na by the way amefanikiwa kufungua hilo duka lake, na Marioo ndiye ambaye amemwezesha na akaweza kufungua duka lake. So watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana kwamba it's like ataweza kweli kulimudu, ataweza kulitunza kama ilivyokuwa ile mara ya kwanza, au ndo itakuwa hivyo tena? Kwa sababu tunakumbuka ile mara ya kwanza ilikuwa kidogo ni tofauti na sasa hivi, maana alifunguliwa duka, mwisho wa siku akashindwa kulihendo, na kilichokuja kutokea ilibidi sasa lile duka aweze kulifunga, na tumeona amefungua duka, na by the way tunampa congratulation, amejitahidi Marioo, ameinvest, amewekeza sana. Mimi nasema congratulation kwake, amejitahidi sana. Sasa itakuwaje, ataweza kulimudu? Watu wanauliza hivi, Paula ataweza kumaintain hilo duka, ataweza kufanya vizuri ili baadaye lilete matokeo, au ndo kuzingua zingua tena? Na by the way tumekuwa tukiona vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Tumekuwa tukiona ni kwa jinsi gani ambavyo hii familia watu wengi wamekuwa wakiita ni familia ya wanyonyaji kwa sababu ya mama yake, the way, njia ambayo anaitumia, technique ambayo anaitumia. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakizungumza na kusema kabisa ya kwamba Kajala ndiye ambaye anamfundisha mtoto wake hizo issue za jinsi ya kumkamata mwanaume na kumfanya mwanaume ajiachie, aweze kujiachia kwako, akufanyie vitu vingi. Na tunajua Paula jana na katika muonekano wake imeonekana kabisa kwamba ni dhahiri ni mama kijacho. Tupo hapa sisi tumekaa tunasubiri tu tuone mtoto huyo. Basi tujionee na kuambia, na tutajionea mengi this time around, na kama ambavyo tumejionea hayo machache kwa sasa hivi, na tutazidi kujionea mengi. Na Paula kiukweli anajitahidi, ameamua kabisa kumzalia Marioo. Na tuliona jinsi gani ambavyo watu wengi sana walizungumza, wakawa na judge, wakawa na complain sana, wakasema kwamba yes, amefanya ni decision, ni mtu mzima. Lakini sasa jana kuna vitu vingi ambavyo walivifanya vilizua gumzo kiukweli. Kuna vitu vingi, kwanza kabisa kuna vitu vingi, kwa mfano Lokole alizungumza akaanza kusema oh, Paula alikuwa hamtaki Marioo, mimi ndio nimefanya kila kitu hadi Marioo kumpata Paula. Juma Lokole huyo alikuwa anazungumza. Kwa hiyo ni moja tu kati ya baadhi ya vitu vya aibu ambavyo yeye hapo aliweza kuvifanya huyo Marioo. Lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo vya aibu ambavyo amevifanya Paula. Sasa kwa sababu Marioo kwa mfano, vitu ambavyo alifanya vya aibu, kwanza ni kabisa kutokufika pale kwa wakati, wakati mwenzie alikuwa anamhitaji. Kwa hiyo akamind, na kama tumefuatilia vizuri tutaona kuna muda Paula alimind kabisa akawa amsemeshi Marioo kwa sababu Marioo alichelewa kufika kwenye hiyo event yake. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho yeye hapo aliweza kukifanya na kilimboa kabisa bidada Paula. Hata ukiangalia utagundua tu kwamba alikuwa ameboeka na ndio ile akawa yani kama design fulani hivi amemchunia. Kuna clip ya video ambayo pia nimeiambatanisha hapo, utaweza kujionea. Lakini pia kuna vitu vingine vingi ambavyo pia aliweza kuvifanya Paula ambavyo vilikuwa ni vya aibu. Kwa mfano hiyo kuignore na kukataa kabisa kwamba mimi is like hey, Abby Chams mimi simjui. Akasema yeye hamjui Abigail Chams, hamfahamu kabisa, na akaweka wazi akasema kabisa ya kwamba eti Abigail Chams, hiyo picha ambayo inaonekana yeye na Abigail Chams ilikuwa edited, lakini yeye hamfahamu kabisa kata kata Abigail Chams. Marioo nyie jamani, ndiye amesababisha haya yote mpaka Paula anamkana Abigail, amevuruga urafiki wa watoto jamani. Sijui kwa nini Marioo ameamua kufanya kitu kama hichi, amesababisha yani Paula anamkana kabisa Abigail Chams. It's like hey, me hapana, mimi simjui kabisa huyu Abigail Chams, I don't know her. Na amemkana tena, amemkana vikubwa jamani nyie. Paula kamkana Abigail Chams sio kidogo. Lakini ndo hivyo, jana trending ambayo inasambaa sana ni Kajala na mtoto wake Paula walivyozindua duka lao jipya la nguo. Watu wanasema ataweza kumaintain, ataweza kumaintain au ndo yatamshinda? Na tunaona alikuwa na duka lile ambalo alifunguliwa na Harmonize, na Harmonize akawasupport kwa namna kubwa sana, lakini hakuweza kumaintain. Mwisho wa siku wakaja wakashindwa, ndio ikawa hivyo. Lakini ndio hivyo, Sasa hivi wamefungua tena duka lingine. Juma Lokole by the way amemsifia pia, lakini matukio mengine ya aibu ni jinsi ambavyo nguo aliyoivaa Paula, watu wakasema jamani, si angetafuta tu nguo ya kuvaa jamani imstiri. Wakaanza kusema kwamba yeye haoni kwamba yuko wazi, haoni kwamba anajianika, angetafuta nguo ya kumstiri. Unaona watu wakawa wanasema kwamba angetafuta nguo ya kumstiri, hiyo nguo hapo inamwanika sana, hiyo nguo haikufaa jamani. Yaani nyewe wananzengo jamani wa Tanzania mnapenda sana kumjaji Paula kwa jinsi ambavyo yeye hapo anakuwa anaamua kuvaa mitoko yake, muonekano wake. Watu wakaanza kusema jamani, angetafuta hata design ya kigauni fulani hivi akivalia hicho kigauni, yani kingemtoa. Basi watu wakaanza kuzungumza, wakaanza kumjaji, wakaanza kusema na kwambia, yani Paula ni dhahiri kabisa jamani kwamba ni mjamzito, hiyo iko wazi. Wakaanza kumchambua sasa kuanzia pua, wakaanza kumchambua tumbo, wakaanza kumchambua, akasema yani kiukweli kuna vitu vingi sana vinadhihirisha kwamba Paula ni mjamzito. Lakini pia Juma ndiye ambaye pia alifanya kitendo kingine cha aibu. Juma Lokole alifanya kitendo cha aibu kwa sababu walichambana kwanza kwenye mitandao ya kijamii yeye pamoja na Paula, lakini pia hakusita kufika kwenye shughuli, akaweza kufika kwenye ile shughuli na bado wanaendelea kubishana na walibishana na walianza kuanza sasa, Juma akaanza kumwaga sasa yale ya ndani ndani ambao walikuwa wanafanya na Juma Lokole pamoja na Paula. Juma Lokole akaanza kusema oh, Marioo alikuwa ameshakataliwa na Paula, sema mimi ndo nikafosi Paula aweze kumpenda Marioo, lakini ndo hivyo, mtu ambaye alikuwa anamsumbua mwenzake aliyekuwa kuadiwa mapenzi akasema ni yeye, lakini ndo hivyo, nani alikuwa kwanza kukutana na Marioo? Juma anasema ndiye alikuwa wa kwanza na ndiye alikuwa kuadi wa mapenzi yao, ila Paula anasema hakuna kuadi kwenye mapenzi yao, walikutana wenyewe. Jamani, nakwambia naye Lokole ndo kakata kata kata, ameamua kuyamwaga, ndo anazungumza hajali wala nini, anazidi tu kuzungumza, oh, mimi ndo niliwaunganisha, mimi ndo nilikuwa kuadi wenu. Basi ndo kachafukwa, akaamua sasa kumkatalia. Lakini ndo hivyo nyie, kuna matukio mengi sana ya aibu ambayo ameyafanya Juma Lokole, lakini pia ameyafanya Paula jana, ikiwa ni siku yake ya kipekee ambayo alifanya ufunguzi wa duka lake, lakini it was a shame, a big shame. Watu wakasema nyie, why, kwa nini amefanya haya yote? Watu wakaanza kudiscuss, wakasema alichokifanya sio sawa.
Anaitwa Paula, mtoto mzuri. Paula na biashara zake. Paula kanivalisha nguo. Paula amenivalisha nguo. Mtoto mdogo akili nyingi. Kuna wasanii wamekaa hawauzi hata viberiti, wanasubiria kwenda kupanda juu vidimbwi, mara sijui wavuvi, yaani akili zao wanaanzaga weekend tu zifike wakajidake. Paula, hongera sana. Paula ni binti ambaye ana ujasiri na anaweza, kaweza.